Mi niseme tu kwanza, huwa napata kwa kasi sana nikisikia watu au jamii ina relate kwamba mtu kuchaguliwa kuwa diwani viti maalum, mbunge viti maalum, lazima upitie kwenye unyanyasaji wa kijinsia. Inanisikitisha sana na nimekuwa nikilaani vikali sana. Nakumbuka hata wakati uko bungeni kuna baadhi ya wabunge wa CCM wanapenda sana kuwachokoza au kuwasemezea wanawake wabunge wanawake wa Chadema kwamba wamepata viti maalum kwa sababu ya labda ya rushwa ya ngono. Ni kitu kibaya sana. Mimi nashukuru Mungu kwamba nishawahi kuwa mbunge wa viti maalum na naweza nikawa shuhuda mzuri. Sikuwahi kupata unyanyasaji wowote ule wa kingono. Na huwa naamini kabisa kwamba kuchaguliwa kuwa either mbunge wa viti maalum, diwani wa viti maalum, unakuwa umechaguliwa kwa sifa stahiki, by merit, na sio sifa zinginevyo. Kwa hiyo sijawahi kuamini katika hilo, najua tu ni watu ile katika kumdhalilisha mwanamke wanapitia hivyo. Na zaidi ukiona labda na mwanamke naye anakuwa taken off na anazungumzia hayo mambo, inakuwa unaishia tu kusikitika na kusema inawezekana wewe hujapitia hiyo experience, labda amepitia in one way or another, lakini ninavyojua kwanza katika umri tu mpaka unakuwa mbunge una miaka zaidi ya 18 au 20, ni mtu mzima sasa. Sasa ukisema unapata unyanyasaji wa kijinsia au wa kingono, then inakuwa sio sahihi sana, kwa sababu najua is either atakuapproach utamkatalia, na kama ataenda mbali na kukubaka au something else, then wewe mimi mpaka nakuwa mwakilishi mbunge lazima nitachukua hatua stahiki. Nitaenda nitamshtaki au nitafanya something else. Lakini huwezi ukakaa nalo mpaka mwisho ndio useme kwamba labda kuna huo unyanyasaji wa kingono umetokea. Inakuwa ni ile tu mtu kutaka kucross, naweza nikasema unaamua kuweka maneno ili kuichafua taswira labda ya eneo ambalo umehama kwenda eneo lingine. Lakini mimi kama Esther Matiko siwezi nikakaa nikasema nimenyanyasika kingono. Siwezi. Najua nichaguliwa viti maalum kwa sifa stahiki. Na hata wabunge wengine wanaochagua viti maalum na madiwani viti maalum wanachaguliwa kwa sifa stahiki. Na naamini katika kila chama unakuta kuna mchakato mzima wa jinsi gani wanawapata viti maalum wabunge na udiwani. Kwa hiyo sitakaa niamini kwamba wanapitia kwa hilo. Lakini pia katika kuondoa hii notion nimekuwa nikiwaasa na kuhamasisha sana wanawake ambao wakuta wamepata fursa kwa mwaka mmoja kuwa diwani, miaka 5 kuwa diwani viti maalum, mbunge viti maalum, then kipindi kijacho basi waweze kujaribu kuingia kwenye uwakilishi wa kuchaguliwa ili kuweza kuondoa dhana kwamba labda anabebwa kwa sababu ya hiyo kitu.
Umekuwa mhadhiri, umekuwa mbunge, ni maeneo ambayo yamekuwa yakizungumzwa sana kukithiri kwa masuala ya unyanyasaji ambao umeyazungumzia.
Ndio.
Tunashuhudia vyuoni kamati zinaundwa kukabiliana na matatizo ya hayo hayo ambayo umeyazungumzia. Nafikiri mwarobaini wa hili ni nini?
Mimi niseme pote pote vyuoni pia yamekuwa yakisemwa kwamba yapo, unakuta wahadhiri labda wana abuse watoto wa kike. Narudia pale pale, ni principle ya mtu. Mimi kama Esther nimeenda kusoma, let's say nimechukua kozi zangu, najua kabisa nitajitahidi, nitasoma, nitafaulu. Ikitokea mwalimu amenifelisha kwa sababu alinitaka kingono nikamkatalia, naamini kabisa kuna vyombo stahiki unapeleka malalamishi yako. Kuna kipindi mimi nimekuwa mhadhiri, kama naweza nikamwona nimekuona kama wewe hivi kijana nimekupenda message. Lakini wawelekei labda ndio hivyo, inaweza katokea mtu akakufelisha, lakini wewe ambaye unaweza ukajiamini kabisa kwamba mimi naamini kabisa hii somo hili la management theory au quantitative method nimefaulu vizuri, ya Matiko amenifanya nini? Amenifelisha kwa sababu zake binafsi. Kwa kuna sehemu ya kuappeal na unaomba kabisa booklet lako lisahihishwe na mtu mwingine, wapitie waone kama ulikosea kweli au kukosea. Sasa inawezekana kabisa kuna hiyo rate ya wahadhiri kutumia vibaya wahadhiri wao na kuabuse watoto wa kike. Lakini pia labda hata wale kuna wahadhiri wa kike wanaamua kuabuse wanafunzi wa kiume, lakini naamua ukiwa pia katika level ya university uweze kukubali kufelishwa. Kama unajua umefaulu afu unafelishwa, kuna ngazi stahiki za kwenda. Kwa mimi niseme tu kama mwakilishi ambaye imetokea ni wa jinsia ya kike, sio tu kwenye siasa, sio tu vyuo vikuu, lakini hata makazini unakuta kuna hizi unyanyasaji wa kijinsia kwa maana kwa kupitia rushwa ngono na nini. Ni mwanamke unaweza ukasema no, na imani na sifa ya kuwa mtumishi kwenye lenki hii. Najua kabisa mimi nikipewa labda uhasibu kwenye kampuni hii naweza kwa sifa. Kwa sio kwamba kwa sababu mkurugenzi aseme nimekupa uhasibu kwa nataka uwe Uwe girlfriend wangu kwa sababu nimekupa uhasibu. No, umenipa uhasibu kwa sababu una sifa stahiki. Kwa sisi kwanza sisi wanawake tukijitambua na kusema no, nimekuja kufanya kazi hapa nina sifa stahiki na sio kwa kubebwa ili baadaye nitumie vibaya. Nimeomba kazi, nimeomba uwakilishi aidha udiwani au ubunge, nimepewa ubunge viti maalum ni kwa sifa stahiki, sio kwa baadaye viongozi kuona mimi nimekuwa mbunge viti maalum kupitia hapo kwamba walinisaidia nikawa katika hiyo nafasi. Kwa hiyo ikitokea element za hivyo you just say no to it. Nimeenda chuo, nimefanya kozi yangu, nimefaulu vizuri. Sio baadaye mwalimu aje aniambie uko na fail, nimekupa C, kwa hiyo aanze kunitaka kwa mijaribio. Nitamwambia no. Na I believe ulichokiandika ndio umekisahihisha, umenipa hiyo pass mark, iwe C, iwe B, iwe A. Kwa hiyo tukifanya hivyo tutakuwa tunatokomeza. Lakini pia hizi taasisi kama unakuta kuna watu wana hizo element, basi na wenyewe waweze kuchukuliwa hatua stahiki.